Nilimwita Mheshimiwa Dennis Lazaro Londo, wakati huo Mheshimiwa Deodatus Philip Mwanyika, Mheshimiwa Bakari Damian Asenga na Mheshimiwa Ighondo Ramadhani Abeid wanajiandaa.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nikushukuru wewe kwa kunipa nafasi ya kuchangia katika bajeti ya kilimo, lakini pia nimshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kuturuzuku uhai, na nishukuru serikali ya Mama Samia Suluhu Hassan kwa kuunga mkono jitihada za Bunge la 12 ambalo limejipa ajenda ya kufanya mapinduzi ya kweli ya kilimo. Bajeti hii ya bilioni 751 ambalo ni ongezeko la zaidi ya asilimia 200 ni kiashiria kwamba rais wetu ana imani kubwa na bunge hili na yuko pamoja na sisi, na kwa sababu tumejipa ajenda ya kufanya mapinduzi ya kilimo, basi huu ni uungwaji mkono wa aina yake. Na mimi naomba nichukue nafasi hii kumshukuru rais wetu kwa imani hii ambayo anatuonyesha na ushirikiano ambao anatupa. Mheshimiwa Mwenyekiti, wananchi wangu walikuwa wanauliza kwamba ndio watumishi wameongezewa mshahara kwa asilimia 23.3. Sisi wakulima tumepata nini? Jibu wamepata leo kwenye bajeti hii ya Wizara ya Kilimo kwamba serikali yetu inapeleka bilioni 751 kwa ajili yao, na fedha hizi zinaenda kuleta mabadiliko ya kweli katika uchumi wao. Nimpongeze rais wetu na nipongeze pia rais wetu kwa swala la kuongeza mshahara kwa watumishi, hasa hawa wa kilimo ambao naamini mshahara huu, ongezeko la mshahara huu unaenda kuwapa incentive ya kwenda kuengage kikamilifu katika kufanya mapinduzi ya kilimo hasa katika maeneo ya pembezoni. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi langu kwanza kabisa nianze na utafiti. Kwenye bajeti ya kilimo, waziri wetu Profesa Mkenda alizungumza kwamba ametenga bilioni 2 kwa watafiti wetu ambao wanaenda kupublish kwenye journals za kueleweka. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwenye tafiti za kilimo bado tuko nyuma sana. Na ndio maana mwaka jana tulitenga bilioni 5 na mwaka huu tumetenga bilioni 5 kwa ajili ya kuagiza viuatilifu nje. Fedha hizi kama tungekuwa tunawekeza walau bilioni 1 au 2 kwa ajili ya utafiti wa viuatilifu, naamini kabisa tusingefikia mahali ambapo tunatenga zaidi ya bilioni 5 kwa ajili ya kuagiza. Lakini pamoja na hayo tunahitaji kupata mbegu bora. Jana tulizungumzia kwa hisia kuhusiana na afya ya akili, lakini unapozungumzia kilimo, afya ya udongo ndio kila kitu. Lakini kuna tafiti ngapi ambazo zimejikita kuangalia afya ya udongo katika maeneo mbalimbali? Hiyo ni changamoto ambayo naomba Wizara ya Kilimo ichukue kwa uzito wake. Mheshimiwa Mwenyekiti, katikati ya miaka ya 70 kuna nchi ndogo kule Amerika ya Kusini ilitusaidia yenyewe ikiwa katikati ya vikwazo na hali ngumu ya kiuchumi. Ilitujengea shule 4 kule Kibiti, pale Ruvu, Ifakara na Kilosa. Shule hizi zilikuwa za kilimo na zilijengwa kama msaada katika wakati serikali hiyo ikiwa katika hali ngumu sana ya kiuchumi. Shule hizi sijaona kama kuna mpango unaoeleweka katika miaka ya karibuni kurudisha hadhi yake ya kuzalisha wataalamu wa kilimo katika elimu ya sekondari. Nilikuwa naomba Mheshimiwa Waziri, wakati unafanya majumuisho, ujikite katika kutuambia nini mpango wa serikali wa wizara yako kushirikiana na Wizara ya Kilimo na TAMISEMI katika kurudisha hadhi ya shule hizi za sekondari ambazo zilijikita kwenye kilimo. Pamoja na hayo, tuna kitu kinaitwa Skills Development Levy ambayo ni asilimia 4 inatoka katika private sector. Fedha hizi lengo lake ni kujenga uwezo kwa vijana wetu, lakini sioni matumizi yake fedha hizi katika ujenzi wa skills katika vyuo vya kati. Naomba Mheshimiwa Waziri wa Kilimo muangalie namna bora ya kushirikiana na Wizara ya Elimu kuangalia vyuo vyetu vya VETA kuzalisha wataalamu wa kati kwenye kada ya kilimo, pamoja na kuimarisha vyuo vyetu vya kilimo kwenye tafiti na vitu vingine. Lakini kubwa kuliko yote, taasisi zetu za TARI na ASA hali yake ni ngumu, na sisi kwa sababu tunaagiza mbegu kwa kiasi kikubwa, tuna wajibu wa moja kwa moja kuviwezesha taasisi hizi katika kudevelop ama kufanya tafiti za mbegu ili tupunguze utegemezi wa mbegu kutoka nje. Kama kuna jambo ambalo tumejifunza kwenye vita hii ya Ukraine ni kwamba kujitegemea ni muhimu hasa katika sekta ya kilimo. Lakini kama kuna jambo ambalo tumejifunza, hawa watu ndio wazalishaji wakubwa wa mafuta.
lakini pia na ngano. Sasa sisi kama serikali tumejipanga vipi kutumia fursa hii, kwa sababu kule kuna wawekezaji ambao uzalishaji wao umekuwa disrupted na hivi vita. Tuwakaribishe kama wawekezaji huku, wana knowledge, wana skills na wana mitaji. Tumejipanga vipi kuhakikisha kwamba kwa sababu soko la Ulaya katika maeneo hayo limevurugika, tuwavutie huku waje kubusti sekta ya kilimo katika maeneo yetu mbalimbali. Pamoja na hayo, Mheshimiwa Mwenyekiti, wakati nikiwa mdogo pale halmashauri ya mji wa Morogoro, magari yote yalikuwa yanaandikwa ofisi ya mkurugenzi, except gari moja tu ambalo lilikuwa linabebea takataka, lile halikuandikwa kabisa. Halina maandishi yote ambayo yanaelezea linamilikiwa na nani. Lakini Waswahili wanasema ukitaka kumuua mbwa mpe jina baya. Ukimuita queen au prince huwezi kumuua. Ukimuita snake ama cobra utamuua tu bila shaka. Sasa katika sekta ya mboga mboga ambayo ni maarufu wanaita malikuoza, sekta hii ni muhimu sana kwa sababu imeajiri vijana wengi, kina mama wengi, lakini haipewi msukumo. Na ndio maana unasikia bodi ya mkonge, bodi ya kahawa, lakini huwezi kusikia bodi ya mboga mboga, bodi ya matunda. Huwezi kusikia kwa sababu imeshaitwa malikuoza. Lakini hilo ndio eneo ambalo linaajiri vijana wetu wengi, na katika mazao ambayo tunasafirisha sana nje ni mboga mboga na matunda. Lakini huwezi kuona msukumo wa dhahiri ambao umejikita katika kuonyesha kwamba tunaenda kuzichukulia sekta hii katika uzito wake. Naishukuru sana TAHA kwa sababu imelibeba sana zao la matunda na mboga mboga. Lakini pamoja na yote hayo, tunahitaji serikali kuwezesha sekta hizi, hasa kwa kuondoa kodi kwenye cold storage na facilities, ili mkulima mdogo mdogo aweze kuhifadhi matunda yake ambayo inaitwa malikuoza. Pamoja na hayo, Mheshimiwa Mwenyekiti, bajeti yetu inapaswa kujikita sana katika umwagiliaji. Tuna hekta zaidi ya milioni 29 ambazo zinafaa kwa kilimo cha umwagiliaji, lakini mpaka sasa eneo ambalo tunamwagia ni ekari 727,280, sawa sawa na asilimia 2.5. Huu ni utani. Huu ni mzaha katika nchi ambayo tumejizatiti katika kuleta mapinduzi ya kilimo. Hatuwezi tukawa na hekta zaidi ya 29 milioni ambazo zinafaa kwa umwagiliaji, tunaenda kukomea kwenye hekta 700,000 ambayo ni asilimia 2.5. Lazima tuonyeshe seriousness kwenye hilo, na ninaomba sana Mheshimiwa Waziri wa Kilimo unaofanya majumuisho utuambie nini mpango mkakati wa serikali yetu katika kuhakikisha kwamba tunaenda kuboresha kilimo chetu hasa katika eneo la umwagiliaji. Na katika hili ningependekeza kuangalia nafuu ya kodi kwenye pampu ndogo ndogo kuwawezesha wakulima wetu katika maeneo vijijini kwa ajili ya kulima, lakini pia kutoa nafuu ya kodi kwenye mitambo ya kuchimba visima pamoja na uchimbaji wa mabwawa. Ukiweka kodi pale unaweza kupunguza thamani kwa kutoka asilimia 30 mpaka 40, na hii inaweza ikaboresha swala zima la utengenezaji wa miundombinu hiyo. Pamoja na hayo, uvunaji wa maji ya mvua ambayo tunatumia fedha nyingi kuboresha barabara zetu na miundombinu yetu, lakini fedha ambazo tunatumia kukarabati miundombinu ambayo imeondolewa na mafuriko inaweza ikawa nyingi ukilinganisha na fedha ambazo tungewekeza kujenga mabwawa, kuvunia maji kwa ajili ya kulinda miundombinu hiyo. Ukitoka Dar es Salaam mpaka hapa utakuta mashimo mengi sana kwenye SGR. Yale mashimo yanafaa kutengeneza mabwawa ambayo yanaweza kutunza maji kwa ajili ya kilimo cha umwagiliaji. Kwa hiyo naomba kutoa rai kwa Wizara ya Kilimo kuangalia mabwawa haya kwa namna ya kipekee.
Asante sana.
Naomba kutoa hoja.
Asante sana Mheshimiwa Dennis Lazaro Londo.